Habarini marafiki wote, natumai wote ni wazima. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote mliokuwa na mimi toka tunaanzisha community yetu ya smartgain Tz since 2019. Tulikuwa wengi lakini tulipoteana juu mimi ndo nilipotea. Nilisafiri kwenda kusoma, hivyo nikawa nikapoteza baadhi ya groups. Lakini wengi wenu mmeona status zangu za WhatsApp, tukawa tuna join hivyo hivyo. Mwisho wa siku tukawa tunakutana mahali hapa Telegram. Hii ndo channel yangu na group langu official. Sitodili tena na channel nyingine au groups nyingine kama zile za WhatsApp tulizopoteza. Tutakuwa kila kitu tutafanyia huko. Kwa hiyo hata hamna groups nyingine extra, labda la internet life ambalo kuna watu kama 300 kule, ni kwa ajili tu ya issue za bando, lakini haihusiani na mambo yetu ya smartgain Tz. Kwa hiyo nilitaka kuwatoa au nilitaka kuambia ukweli kwamba lengo kubwa la kuanzisha kampeni ya kutengeneza PayPal ni kwa ajili ya surveys tu. Lengo kubwa ni kwa ajili ya surveys. Huenda kuna malengo madogo madogo, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya surveys. Ingekuwa PayPal kwa ajili ya kununua vitu online au kufanya kutuma pesa nje, nisingewataka hata mtengeneze PayPal za nje, kwa sababu PayPal za Tanzania pia unaweza kutuma pesa nje au kufanya manunuzi mtandaoni. Kwa lengo kubwa sisi hapa tunataka kupokea pesa kutoka hayo makampuni ya surveys. Kama mliokuwa na mimi kipindi cha nyuma mnakumbuka surveys nyingi tulikuwa tunapiga ambazo wanalipa in shilingi, kwa mfano Premise. Zile surveys zilikuwa hazilipi obvious. Zilikuwa hazilipi kwa sababu unakuta surveys moja 500, 300, unakuta unapiga surveys 4 ndio una 2000. Umeona, umetumia dakika 10 kila survey, dakika 5 kila survey. Kwa hiyo unakuta unapata tu hela ya vocha basi. Lakini tulikuja kugundua kwamba PayPal ni njia ambayo inatumika na surveys za nje ambazo zinalipa kwa dola. Kwa hiyo unakuta survey moja unalipa dola moja. Hiyo dola moja ukiconvert kibongo bongo ni kama 2500 na kuendelea. Kwa hiyo unakuta kwamba surveys za nje zina advantage kubwa. Kwa hiyo ukipiga survey zako 4 5 kupata 10,000 15,000 kitu cha kawaida. Kwa hiyo umeshagundua kwamba obvious surveys sio kwa ajili ya development. Narudia tena, surveys sio kwa ajili ya development. Nafikiri hapo mmenipata. Surveys ni kwa ajili ya matumizi ya kila siku kama kula, voucher na vitu vidogo vidogo, daily expenditures, basi vidogo vidogo, lakini sio kwa ajili ya maendeleo. Kwa ajili ya maendeleo ndo tunakuja huko tunakuta monetag, mambo ya Adsterra. Nafikiri wengi bloggers mnaelewa vitu kama hivyo. Ndio maana tunakuja tunazungumzia vitu kama hivyo, na unakuta kuvipata sometimes inahitaji gharama, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mtu unapokuja kutafuta PayPal usi expect makubwa. Surveys ni nyingi, tawaleteni surveys ni nyingi sana ambazo ukiwa nazo hata 5 unaweza ukapiga huku hata surveys 2 huku ukapiga survey 2 huku 2 huku 2 huku 2. Mwisho wa siku ukajikuta per day survey tofauti tofauti kwenye kampuni tofauti tofauti, jumla una dola 10. Hiyo dola 10 kama 20,000. Kwa hiyo unapiga piga hivyo unaweza ukawa unapata pesa ya kula kila siku, lakini sio ya maendeleo. Kwa hiyo basi PayPal lengo kubwa ni kwa ajili ya kupokea pesa kutoka kwenye hizo surveys na uweze kudevelop kutokana na surveys. Na usitumie gharama kubwa kupata PayPal. Ndio maana niliongea na mshikaji ambaye anatengeneza PayPal kwa 20,000. Wale wengine mnaowaona wame create demand kubwa, hivyo hata wanajua una uhitaji wa PayPal, hivyo hata kutengenezea hata kwa 50,000 juu wamesha kutengenezea uhitaji mkubwa. Umeona? Kuna jamaa mmoja aka comment moja hapo, I think it's ni nani, nikasema mbona ana create demand kubwa, ana promote PayPal zaidi ya hizo surveys. Ni kweli kama umekiona hivyo, ni kweli kama umeona kitu kama hicho, ndo kitu kama hicho nachojaribu kuzungumzia mahala hapa. Kwa be careful. Ukitaka pesa sehemu, ukitaka sehemu zenye pesa kubwa, sometimes utahitaji gharama, sometimes ni free. Kwa sababu mimi lengo kubwa la kutoa kitu huwa ni free. Watu wengi wananijua, huwa natoa kitu kwa pesa pale nikitumia gharama. Mimi huwa nikitumia gharama basi na kwa watu nitatoa kwa gharama, lakini gharama zangu huwa ni rahisi sana. Lakini lengo kubwa la smartgain Tz ni kutoa vitu kwa free, kwa sababu obvious sharing is winning. Leo nina marafiki wengi, kuna wale jamaa tulipigaga issue za propeller zamani, nisingewapata bila ku create ile loyalty kwao. Umeona? Kwa ndo vitu kama hivyo. Nafikiri sound hii itawajenga kidogo mpate kuelewa kitu ambacho mnaenda kukifanya.
Tuweni pamoja tu, tutakuwa tunapiga step moja mbili tatu. Pia wale wanaotaka kujiunga au wanaotaka kusoma kuhusu cryptocurrency, mambo ya Bitcoin ninayo, kuna tutorial ipo pale moja kwa moja kwenye group, na hisi nilituma, unaweza ukasearch hapo mambo ya cryptocurrency, utakuta group hapo, utasoma soma then utapata chochote kitu, kwa sababu cryptocurrency ni ulimwengu unao.